Rahel Muhando na Gabriel Zakaria. Leo uchumi na biashara, tunaanza na mamlaka ya mapato nchini TRA. Bila shaka mzima wa afya mtazamaji, na kukaribisha katika habari za uchumi na biashara. Na habari yetu ya kwanza inaeleza kwamba kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato nchini TRA Alphayo Kidata amewataka watumishi wapya wa mamlaka hiyo kufanya kazi kwa uadilifu ili kusaidia serikali kukusanya mapato kulingana na malengo iliyojiwekea. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya mwaka mmoja kwa watumishi wapya 200 wa mamlaka hiyo, Kidata amesema kufanya kazi kwa uadilifu kutawafanya wafanyakazi hao kujiepusha na rushwa, hali itakayochangia kukusanya kodi kwa uadilifu na kuchangia ukuaji wa pato la taifa.
Wale ambao kwa njia moja au nyingine hawafikii viwango ambavyo tunavitaka kwa mamlaka, pamoja na kwamba wameshinda usaili, bado tuna nafasi ya kuwaacha waajiri, kwa sababu tunataka tujenge mamlaka mpya yenye heshima kwa taifa hili.
Mkuu wa chuo cha kodi nchini kinachotoa mafunzo hayo Profesa Jairo Jayambo amesema mafunzo hayo yanazingatia mfumo mzima wa kodi na kanuni zake, uadilifu na kufanya kazi kwa vitendo.
Kwa hiyo hii kozi ni tofauti na kozi ambazo zinafundishwa kwenye vyuo. Hii inajikita kwenye kuwapa stadi za kufanya kazi, na mwisho wa kozi wataenda kwenye idara za kodi kufanya kazi na wafanyakazi wengine.